La Mheshimiwa Samuel Sitta, mbunge na spika wa Bunge la Tanzania, katika uzinduzi uliohudhuriwa na wabunge wa Bunge la Tanzania zaidi ya 20 wakiongozwa na Mheshimiwa John Samuel Malecela akiwemo na Ahmadi Rashidi Mohamed.
Tuwe na ofisi za uhakika za wabunge, si serikali, ni wajibu wetu. Na tulichofanya katika kipindi hiki ni kuitengenezea utaratibu mzuri zaidi. Nimesema nimekuwa mbunge mimi kwa miaka ile 15 ile, hapakuwepo na utaratibu wa uhakika hivi wa mbunge kupata ofisi ya kufanyia kazi. Kwa tumeanza kutoka mwaka 2007, 2008 tumeanza kutenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Nadhani mpaka sasa tumetenga fedha za ofisi 75, 40 zimekamilika na 35 ziko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Na ni kazi ambayo tutaendelea nayo, tutajitahidi tuongeze pesa zaidi ili kazi ya kujenga ofisi za wabunge ikamilishe mapema iwezekanavyo.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge Mheshimiwa Samuel Sitta ameipongeza serikali kutenga fedha kwa ajili ya kujenga ofisi ambayo inakidhi hadhi ya spika kwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 170, ambapo baadhi ya wabunge waliohudhuria uzinduzi huo wamewataka wananchi wa jimbo hilo kuhakikisha wasimpoteze mbunge wao katika uchaguzi ujao, wakidai kuwa Mheshimiwa Sitta ni nuru kwa taifa.
Ndugu zangu, hii ni ziara ya Mheshimiwa Rais, ametuzindulia ofisi yenu hapa, ndio tutakuwa tunakutana hapa, na nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano, hususan Waziri Mkuu ndugu yetu Mizengo Peter Pinda, ambaye nilikuwa na mgasigasi kuhusu kugharamia ofisi hii. Kama mlivyoambiwa, ofisi ya mbunge imegharimiwa kwa shilingi milioni 170. Kwa hiyo sio ofisi ya kawaida ya mbunge. Imetambua kwamba mbunge aliyepo hapa ana ile kofia nyingine.
Lakini natoa indhari, kama hamtamrejesha mheshimiwa Spika, mnambie mapema na mie msirudi bungeni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haki!
So, nawaomba sana wana Urambo. Mheshimiwa Spika nimefanya naye kazi, namfahamu sana, yeye sio mdogo sana, na miaka 60 sasa. Ni mchapakazi, mwadilifu na kwa kweli ni mtu wa viwango kama mlivyoiona ofisi hii ya jimbo.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete pamoja na Mama Salma Kikwete wametunukiwa heshima ya uongozi wa Wanyamwezi kwa kuvikwa mgolole na kupewa mkuki na ngao kwa ishara ya kuwachoma wabaya katika uongozi wake na kujikinga na maadui watakaokuwa na nia ya kumfanyia mambo mabaya katika utawala wake. Nikiripoti kutoka wilayani Urambo mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.